Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Nikushukuru wewe tena kwa siku nyingine ya leo ambayo Mungu ametupa kibali na neema ya kwenda kujifunza neno lake. Asante kwa namna ambavyo Mungu anaendelea kutupeleka kila hatua, na kwa kweli Mungu ni mwaminifu sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tunaendelea na somo letu ambalo tulianza nalo, na lenyewe ni kwa habari ya kumjua Roho Mtakatifu. Ni kwa habari ya kumjua Roho Mtakatifu. Yule aliyepata neema ya kufuatilia somo lililopita, ni somo ambalo tulianza kwa namna ya kujiuliza maswali, na kuna baadhi ya maswali ambayo tulijiuliza na kujijibu. Tulianza na swali namba 1 ambalo lilikuwa ni Roho Mtakatifu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nani? Tutarudia maelezo yake kwa sababu ya time limit ambayo tunapewa. Kwa hiyo tutablash tu, lakini swali la pili ilikuwa ni kuna uhusiano gani kati ya Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu? Na yote hayo tuliyajibu. Ukitaka kupata hilo fundisho unaweza ukaenda kwenye my YouTube channel ya Justin Mbwilo, yako huko. Lakini swali la tatu ni nawezaje kupokea Roho Mtakatifu? Nawezaje kumpokea Roho Mtakatifu? Nalo tulilijibu kwa kublashi tu kwamba siku unapoamini katika Kristo Yesu, basi huwe na hakika Roho Mtakatifu anakuja ndani yako. Lakini pia kwa kuombewa na watumishi wa Mungu, tunampokea Roho Mtakatifu. Lakini pia kwa kumkiri wewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Basi na leo tunaendelea na maswali mengine kwa neema ya Mungu tumepewa, na tutapitia huko na tutajifunza huko. Ni kuombe tu wewe ukae mkao wa kujifunza na kupokea kile ambacho Mungu anatusemesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuendelee na swali la nne. Tuendelee na swali la nne linalosema, nitatambuaje kama Roho Mtakatifu yuko ndani yangu ili niweze kushirikiana naye? Unatambuaje kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako ili uweze kushirikiana naye? Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua tumeeleza kwa sababu za namna kumpokea Roho Mtakatifu, lakini unaweza kawa naye na usitambue kama yupo. Kwa hiyo ziko sababu tofauti tofauti za kujua kwamba Roho Mtakatifu ni naye ama sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ya kwanza inasema ukishaokoka na kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi amini. Amini kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yake, yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakwenda kusoma Yohana 14. Yohana 14 inasema mstari wa 23. Yohana 14 mstari wa 23 anasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atashika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Kwa hiyo unaona Yohana anatuambia kwamba ukishampenda Yesu Kristo, basi yeye atakuja na Baba pamoja na Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Ukimpenda Kristo na kulishika neno lake. Kwa hiyo ukishaona moyo wako unampenda Bwana wetu Yesu Kristo, lakini pia unalishika neno lake, basi automatic atakuja atakaa ndani yako. Hiyo ni Yesu mwenyewe anatuahidi. Lakini hiyo Yohana 14:16 na 17 inasema nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli. Kumbuka swali letu ni kwamba najuaje kama na Roho Mtakatifu? Na hapo unaona kwamba ukishaokoka na kupokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako, tumeona hapa katika Yohana anasema kwamba ukimpenda Bwana Yesu Kristo na kulishika neno lake, yeye atakuja na Baba na kuweka makao ndani yako. Lakini ile Yohana 14 ile 16 17 anasema atamuomba Baba. Atamuomba Baba Ili atuachilie msaidizi ambaye ni Roho wa kweli aje kukaa ndani yetu. Kwa hiyo ukishajua hivyo, uwe na uhakika kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kinachopaswa wewe ni kuamini. Kinachopaswa wewe ni kuamini. Kumbuka mara ya kwanza nilisema watu wengi tunaamini Mungu, watu wengi tunaamini Yesu, lakini kwenye kwa Roho Mtakatifu kidogo tumejipa mashaka kidogo. Kwa hiyo lazima uamini. Lazima uamini. Neno la Mungu ni amini na kweli. Kwa kama Yesu alisema atatuombea kwa Baba, uwe na uhakika amekuombea na wewe yuko ndani yako. Kwa hiyo amini neno lake, na ukishaamini neno lake, amini kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Lakini pia unajuaje pia Roho Mtakatifu yuko ndani yako? Unapata sababu ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambia ni kuwa na kiu ya kutembea katika mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu lazima uelewe kitu kimoja kwamba Roho Mtakatifu akishakaa ndani yako, moja ya main mission ni kuhakikisha wewe unatembea katika mapenzi ya Mungu. Siku zote unafanya yale yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo ukishaanza kuona kwamba maisha yako yana hizo dalili za kutaka kutembea katika mapenzi ya Mungu, kutaka kufanya vile vitu ambavyo vitamtukuza Mungu. Kwa mfano unapenda kusoma Biblia, unapenda kwenda kumfanyia Mungu ibada. Kuna muda mwingine unakuta hata namna ya muziki unaosikiliza. Kuna saa, kuna aina ya nyimbo binafsi siwezi nikazisikiliza kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yangu hapendezwi nayo. Kwa hiyo nikiona tu nyimbo najikuta moyo wangu unakosa amani. Kwa hiyo unaona kabisa kwa hizo dalili unaona ni Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Hiyo si akili za kikawaida sana. Si akili za kawaida sana. Ni lazima kuwe na special force ambayo inakupush. Kwenda ibadani, unakuta muda wote unapenda kusoma neno la Mungu, unapenda kutimiza kile Mungu anataka ukifanye, basi uwe na uhakika ni Roho Mtakatifu anatenda kazi ndani yako. Ukishaona hizo dalili, basi uwe na uhakika kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ni wewe tu kuonyesha ushirikiano na wewe, ushirikiano na yeye, na ukiona unafanya vitu hivyo ambavyo huna amani navyo, ujue kabisa Roho Mtakatifu anakuzuia. Nimekwambia hapo kwa kuna aina ya muziki unaona kabisa unasikiza lakini moyo wako hauna amani, basi ni Roho Mtakatifu anakuzuia. Kuna aina ya maongezi, unaenda sehemu watu wanapiga story, lakini unaona kapa, lakini unaona hizi story mbona zinaninyima amani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakutenga na hiyo kind of environment. Kwa hiyo unaona kabisa kuna mazingira Roho Mtakatifu anapenda kukufavor. Na moja ya mazingira ni mazingira ambayo yanampa Mungu utukufu, yanatimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 14:26 anasema, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atawapelekea kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha kile ambacho Mungu anataka tukifanye, ni kutukumbusha kile ambacho Mungu anatupa maelekezo ya namna tu tuenende. Sasa hapo kuna link tofauti tofauti. Kuna link tofauti tofauti. Sasa tuongelee link yule mtu ambaye yuko beginning, ndio unaanza. Sasa unajua unaona kuna unataka ufanye labda dhambi ya uzinzi, unakuta roho yako inakataa. Hamna mtu anayekwambia kwamba usifanye, lakini tu roho yako inakuzuia. Basi ni yeye anakukumbusha neno la Mungu kwamba hapana, katika amri 10 za Mungu usizini. Unataka ukaibe, unakuta tu roho anakuzuia kwa sababu anakuambia hapana, anakukumbusha katika amri 10 za Mungu ni usiibe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kadri unavyozidi kukua, Roho Mtakatifu anakukumbusha, na kadri unavyozidi kusoma neno unakuta anakutengeneza mipaka ambayo Mungu ameiweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa hizo sababu mbili unaona kwamba unatambuaje kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Ziko sababu nyingi, lakini Mungu ametupa hizo katika uchache kwa sababu hatua yetu ni taratibu taratibu. Kuna swali la tano. Swali la tano nasema, ninawezaje kuimarisha uhusiano wangu na Roho Mtakatifu? Ninawezaje kuimarisha uhusiano wangu na Roho Mtakatifu? Ushajua kwamba okay, kwa hizi dalili Roho Mtakatifu yuko ndani yangu. Kwa hizi dalili Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yangu.
Sasa ninawezaje sasa kuimprove our relationship with Holy Ghost? Kama nilivyosema, watu wengi wanamwamini Mungu, watu wengi wanamwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu hata akienda kuomba anaomba kwa Yesu kweli kweli, kwa sababu anaamini na kuna namna mahusiano yake na yeye na Yesu anayaamini, anaenda sawa. Lakini kwenye swala la kumpa nafasi Roho Mtakatifu kidogo inakuwa ni ngumu sana. Kidogo inakuwa ni ngumu sana. Sasa tumepata sababu hapa, lakini sababu ya kwanza inasema jifunze kuweka imani yako kwa Roho Mtakatifu. Jifunze kumwamini. Ni kazi sana kushirikiana na kitu ambacho ukiamini. Yaani hata kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, usipoamini kile anachokuelekeza, wewe mwenyewe binafsi usipoamini kwamba ninaye ndani yangu, ni kazi sana kuelekeza. Kumbuka wakati tunaanza hili somo tulisema Roho Mtakatifu ni mtu katika ulimwengu wa roho. Sasa njoo katika ulimwengu wa mwili huu. Hata wewe ukiwa na mpenzi wako, ukiwa na rafiki yako, obviously kama hamuaminiani, kushirikiana inakuwa ni ngumu sana. Kushirikiana inakuwa ni ngumu sana. Ili muweze kushirikiana vizuri ni lazima muaminiane. Kwa hiyo hata Roho Mtakatifu yuko hivyo hivyo, lazima umwamini kwamba yuko ndani yangu anatenda kazi, anachonishauri ni hiki, anachofanya ni hiki. Kwa mfano anakuambia usizini, amini kwamba ameniambia nisizini, amekupa maelekezo kwamba saa hii nenda kasome Biblia, fuata kasome Biblia. Saa hii nenda kanisani, nenda kanisani. Unapofanya hivyo unazidi kuimprove relationship yako na yeye. Kwa hiyo mnazidi kushirikiana kwenye vingi. Kuna muda mwingine unaenda kazini, anakwambia hapana, hii kazi tunafanya hivi na hivi. Unakuwa na wazo la biashara. Unaweza kapita wazo la Roho Mtakatifu lakini ukuta unapingana nalo. Sasa lazima uelewe kwamba ili uhusiano wako na Roho Mtakatifu ukue, lazima pia mjifunze kumwamini. Ujifunze kumwamini. Kuna muda anaweza kukupa maelekezo Roho Mtakatifu akasema hapana, hii itakuwa ni pepo, hii itakuwa ni pepo. Hii itakuwa ni pepo, lakini sio pepo, ni Roho Mtakatifu. Na wapendwa wengi tunatakaga yale maelekezo ambayo yanatufariji, lakini tukipita kwenye maelekezo ambayo yanakuwaga ni magumu kidogo, basi hatuamini kama anatoka kwa Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu kingine ni jifunze kunyenyekea na kutii chini ya Roho Mtakatifu. This is a very very important point. Very very important point. Unajua lazima uelewe kitu kimoja. Always Roho Mtakatifu ni master. Yaani huwezi wewe ukawa above Holy Ghost. Huwezi ukawa juu ya Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anajua siri zote za Mungu. Biblia inasema Roho Mtakatifu anatambua hata mawazo ya Mungu. Na ndio maana alisema ni mshauri wetu, ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu. Kwa hiyo kama yeye ni vyote hivyo, maanake yuko juu yako. Sasa ili uweze kushirikiana naye kivyovyote vile, lazima ujifunze kunyenyekea na kumtii. Kunyenyekea na kumtii. Unajua mtu akiwa juu yako, labda ofisini ni bosi wako au ni kiongozi wako mahali fulani, ili uende naye sawa, jifunze kunyenyekea na kutii. La sivyo utajikuta unaenda nje na maelekezo anayokupa. Sasa ukishaenda nje na maelekezo anayokupa, manake ushirikiano wako wewe na yeye kivyovyote vile utabe blocked up, utavunjika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko hivyo, he is our master, he is our leader. Kwa hiyo lazima ujifunze kunyenyekea chini yake, kile anachokuelekeza, kile anachokufundisha, kile anachokuongoza lazima ukitii. Na ukishakuwa unafanya hivyo, unaona ni hatua moja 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 moja, mwisho wa siku mahusiano yako na yeye yanakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana.